Ushirikiano katika kutoa zawadi. Wazazi wanakuwa na umoja na serikali katika kutoa zawadi kwa walimu wanaosomesha vizuri shuleni. Hawa wanatoa tunzo kwa mwalimu Yona ambaye wanafunzi wake wanapita mitihani vizuri. Ukurasa.
56.
Haya, tusomee.
Asna kwa hamu.
Hazna yupi?
Wa kwanza. Kwa hamu, baba naye, mimi nashangaa alijuaje akiwa mwalimu. Sara anadakia, alikuwa mwalimu hodari wakati wake. Watoto walipita naye akipata zawadi mzozo kutoka kwa wazazi na serikali.
Vizuri. Pia ushirikiano katika ulevi. Yona na walevi wenzake wanashirikiana katika kununuliana pombe. Sara anaona kuwa fedha alizotumiwa Yona na Neema amezitumia katika ulevi akiwa na wanaume hawa. Sitoshe, Yona anaalikwa akiwa na Beni na Luka nyumbani kwake wanaoshiriki ulevi. Kwa hivyo wanaalikwa akiwa na Beni na Luka, si ndio? Tulikuwa tumesoma hiyo, lakini nataka tusome Yona na walevi wenzake wanashirikiana katika kununuliana pombe. Ukurasa wa 3 tusome.
Watatu. Sara wa pili kutoka chini. Jamani, mtoto ameendelea. Hivi umesahau kuwa hata wewe anakutumia hela za kununua dawa. Hata sasa umetumia mapeni uliotumiwa kwenda kwa wazee wa ukoo ili wasikuone shabiki tu. Yona, shabiki. Sara, ndiyo, au sivyo wangekuwa wameshakubandika jina. Wakupiga vijembe na kukusema pasi mwenyewe kutambua.
Vizuri. Ushirikiano katika kutoa ushauri. Sara anashirikiana na Neema katika kumshauri Azna aolewe kwa kuwa umri wake wa kuolewa tayari umetimia. Hata hivyo, Azna anakatalia ushauri huu mbali kwa kusema kwamba yeye hayuko tayari kuolewa kwa kuhofia changamoto za ndoa. Tulikuwa tunasoma upande wa Sara. Sasa tusome sehemu ambayo alikuwa anaambiwa na Neema, si ndio? Kurasa ni pale tu. Niko ukurasa 64 huko kuendelea mbele. Ukurasa 60 na ama si huko. 35. Hebu tusomee.
Sara, uishi vituko wewe. Azna, hamna cha vituko hapa. Mimi hushindwa tu kwamba nyumbani pakigeuka kambi ya jeshi. Nitafanyaje? Amri si amri, masharti si masharti. Maisha haya huwataka kina Neema wajuao kusarifu nyumba. Neema, ng'ombe halemewi na mwenziwe. Sara, geza geza ndio mji. Neema, kwa Sara, unajua Azna, nafikiri kuna watu waliokamilika safi kama pamba, aliye kamili malaika tu.
Haya, Azna. Oh. Kuna sehemu nyingine. Ni sawa, hata hiyo iko sawa. Kwa hivyo pia ushirikiano katika kufanya kazi. Wafanyakazi wanaoajiriwa nyumbani kwa Sara na Yona wanashirikiana katika kufanya kazi mahali hapa. Hata hivyo, wafanyikazi hawa wa nyumbani tayari wameacha kazi mahali hapa na kwenda zao. Neema anataka kuwaajiria wazazi hawa mfanyikazi mwingine kufidia hawa walioondoka. Kurasa wa 3, soma.
Wako wapi wafanyikazi hao? Sara: Wa kwanza aliondoka mwenyewe alipodai kazi ni nyingi hapa. Wa pili tulimwachisha kazi sisi wenyewe kwa sababu hakuwa mwaminifu.
Kwa hivyo hapo wanashirikiana wakati walikuwa wanafanya kazi, kisha wanaondoka. Sikuona wakishirikiana sana kufanya kazi. Ushirikiano katika kufanya mazoezi shuleni. Lemi na wanafunzi wenzake wanashirikiana katika kufanya mazoezi ya kuimba na kucheza kwa matayarisho ya siku ya wazazi shuleni ambayo itakuwa Jumamosi ijayo. Ukurasa 10.
7.
Tusome.
Neema, Bella. Neema, Bella, Bella na Anna wanarudi. Neema, magharibi inaingia hivi. Mbona mtoto hajafika? Bella, umesahau wanafanya mazoezi? Kuna hafla shuleni Jumamosi hii. Usisahau kuhudhuria.
Pia kuna ushirikiano katika kuwatembelea wagonjwa hospitalini. Azna na Neema wanashirikiana kumtembelea Sara hospitalini alikolazwa akiugua maradhi ya moyo. Wanapofika katika hospitali hii ya jijini, wanafahamishwa na mwanamke huyu kwamba amepata nafuu na yuko tayari kuondoka katika hospitali. Ukurasa
41.
41, tusomee.
Hospitalini, Neema na Asna wamefika kumwona Sara ambaye amelala. Sara yumo kitandani nao Neema na Asna wameketi kumtazama. Neema: Leo ninaona una heri zaidi mama. Sara: Sina tatizo kubwa, ni dawa tu zinazonitia uchovu. Niliwaambia lakini hamkunisikia. Sasa gharama zinapanda bure na mifuko hiyo inazidi kuwa king'onda. Hospitali hii inadai pesa si haba kila siku.
Pia kuna ushirikiano wa wahudumu wa matibabu. Samahani, tumezungumzia, hatujazungumzia ushirikiano wa wahudumu wa matibabu. Madaktari na wahudumu wengine wa hospitali ya jijini anakotibiwa Sara wanashirikiana katika kutoa huduma bora kwa wagonjwa. Licha ya kutibiwa vyema kwa wagonjwa, mazingira ya wodi wanayolala akina Sara ni safi na yanavutia. Kwa hivyo 42 tusome.
42.
Asna wa kwanza. Mama naye ubishi sijui kama ni Sara. Hata si ubishi. Madaktari wamefanya kazi yao tena vizuri, naye Mungu ameridhia na kuibariki kazi ya mikono yao. Neema. Hapa wapo makanga wote wa tiba. Hamna kubahatisha. Huwa wanatoa tiba nzuri naye Mungu huponya. Asna. Kwingine watu wanaufanyia mwili wako majaribio. Maisha yako yanaingizwa kwenye pata potea. Inakuwa heri ukiwa mbali na mikono ya madaktari. Sara. Huduma za hapa ni nzuri kuliko za hotelini hadi unashindwa kuamini kuwa kweli uko wodini. Kitanda kizuri, godoro zuri, shiti safi zilizopigwa pasi na wenyewe hawakawii kubadilisha. Kila zikija nyingine huwa tayari zimelainishwa kwa ubinu wa pasi.
Vizuri. Pia kuna ushirikiano katika malezi. Yona na Sara wanashirikiana katika kuwalea wanao Neema, Azna na Salome. Ni kupitia kwao ambapo mabinti hawa wanajiunga na shule ya msingi na kuanza masomo yao. Hawa wawili wanashirikiana katika kuwasomesha na kuwapa maelekezo ya maisha kama vile Sara anavyowafanyia mabinti hawa. Tusomee kurasa
62.
62. Soma.
Luka, siku zile mkeo alipoingia kwetu, Yona, alifanya nini? Kilikuwa kipindi kigumu.
Na kusomesha watoto. Mimi nikiwaangalia ng'ombe na shamba. Yeye huyo anashika njia kupeleka maziwa au kuuza bidhaa tulizozalisha sokoni. Bila yeye chungu kingezama. Ni kwamba siwezi kumwambia hivyo maana atajishaua.
Pia ushirikiano katika kuokoa manusura katika ajali. Buju anashirikiana na Flying Doctors katika kuhakikisha kuwa Neema amebebwa kwa ndege na amepata matibabu baada ya kushiriki katika ajali mbaya sana ambapo watu wengi wanaaga dunia huku watano tu wakiachwa kuwa hai. Flying Doctors hawa wanaoagizwa na Buju waje wanayashughulikia matibabu ya mwanamke huyu. Inachukua kipindi cha mwezi mzima ndipo binti huyu ajifahamu akiwa hospitalini.
41.
41 soma.
Neema onyesho. Anajisema, Bunju ni mmoja wenu, nyote ni wanangu. Hayo ni maneno ya mama. Wakati huo sikuona, sasa ninaona. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kweli iliyoje! Japo hutokea wakati tukalalamika. Ninafikiri Bunju ni zawadi nzuri kwetu. Anakaribia hadhira na kuizungumzia. Leo tungekuwa wapi bila Bunju? Maji yangezidi unga, usingepikika, usingelika. Kimya, hebu fikiri. Umepata ajali mbaya, inakuacha mahututi. Anapita mtu katika gari lake. Kwa imani anaguswa, anakufanyia mpango wa Flying Doctors. Ndege inafika kukupeleka hospitali. Mwenyewe huyo analipa kila kitu. Nakwambia kila kitu. Mtu huyo atakosaje kuwa zawadi kwako?
Vizuri.